TafutaBwana! Winnie kama ni mwanaume, suoe.
Eti Winnie Odinga hajaolewa, sijui nini, so haezi ongoza juu hajaolewa. Come on man, hata kama yani hata ile tu akili ya kuzaliwa, mtu wangu, akili ya kuzaliwa pia umekopeshwa nini?
Mtu anachukua media anatusi Winnie na amesahau juzi tu last year alikuwa kwa kina Winnie akakula ng'ombe paka akabeba kichwa.
Mama yangu.
Sasa Wakenya tena wameanza Gen Z kutusi Winnie Odinga. Hawajui kwamba familia ya Odinga ni familia ya demokrasi. Wanasema eti Winnie ni mjinga, aenda aolewe, eti anang'ang'ana na chama. Eti chama sio ya baba, sio yake. Chama ni ya watu. Nyinyi mkiongea hivyo, juzi tu mmeona vile hii familia imepata msiba mkubwa ambao ulishtua kila mtu. Sasa mnataka Winnie anyamaze asiongee kitu eti aende aolewe. Nyinyi mnajuaje kama hajaolewa na mnajuaje mambo yake? That is her personal life. You don't need to get involved. Mnakuja hapa mtandao kuanza kutusi Winnie Odinga. Can't you, you don't even have mercy. This girl, this lady, she's still mourning. She's still mourning her dad. Na nyinyi mko hapa ready kucheka mkicheka eti Winnie Odinga aende aolewe.
Guy, anyway.
Oburu Oginga ni mzee, aache chama, aachie babu, aachie Sifuna. Nyinyi mnajua sana. Hii chama mumeiona juzi, hamjui vile Raila Odinga alifomu hii chama. Winnie ni vizuri a protect legacy ya baba yake. So hawezi nyamaza tu, family hawezi nyamaza tu. Mumesikia hata Ruth Odinga, auntie yake amesema hakuna shida yoyote katikati ya Winnie Odinga na Oburu Odinga, who is the uncle. Wako sawa kabisa, their family has democracy. They can't just do things the way you see. Nyinyi mitandaoni mmeshaingia. Eti Winnie Odinga aenda aolewe, awachane na Oburu. Mara mnasema Oburu Odinga amezeeka, atoke kwa chama, aachie vijana wadogo.
Yaani mnafikiri mimi nitakuwa mjinga niwache watu walinipigia kura niende nitafutane na watu wa pumbavu? Mama. Niko kana tigwo.
My friend.
Nyinyi vijana wadogo, nyinyi huwa mnangoja tu vyenye vimetengenezwa mgrab. Do you know where Oburu Oginga with Raila Odinga came from? Mnajua ni mangapi yenye wamepitia? Do you know how many times Raila aliponea kifo aking'ang'ania uhuru, aking'ang'ania demokrasi ya Kenya na baba yake?
Sisi kama youths wa ODM, we are behind Winnie Odinga. We are behind Babu Owino. And we are behind Edwin Sifuna. Na kitaeleweka.
Oburu Odinga ni mzee, Oburu Odinga ni mzee. Mimi nasema Oburu Odinga ni mzee. Oburu, ende upumzike nyumbani, utakufa bure, utatupea hasara. Oburu Odinga, utatupea hasara. Ende upumzike nyumbani, uko na bibi wawili. Ulisema bibi wa kwanza saa hii sijui feelings zake zilienda, bibi wa pili ndio mdogo na bado ako na feelings zake. Enda akupanguza akufanyie massage Oburu Odinga. Hata kuongea inakushinda kwa podium. Oburu Odinga, wachia party wenye party. Party ilikuwa ya baba Raila Amolo Odinga na watoto wake bado wako. Wacha kunyanyasa watoto wa Raila. Hatuwezi kubali unyanyasa watoto wa Raila na tuko Winnie Odinga, Raila Junior, simameni imara. Party ni ya watu na party si ya Oburu Odinga. Oburu Odinga, wewe ni mzee, ndio upumzike nyumbani. Winnie Odinga, wewe ndio kusema, wewe ndio utakuwa na nyamba wao wakinusa.
So mwache kuingililia hii family, muirespect na mjue bado wana mourn. I always tell you Gen Zs that your behavior is becoming too much. You know, the more you talk, it is affecting that family. So mnafaa mwa respect. Respect people's family and mnafaa mjue vile mnaongea. Hii ujinga yenyu hii ya online hii kucheka cheka ovyo ovyo mtawachana nayo. Eti aenda olewe, ametosha kuolewa.
na hataki kwenda kuolewa. How do you know? Nyinyi mnajuaje? Eti Oburu Oginga aende, bibi yake mdogo ataenda kuanza kurandaranda na watu kwa sababu hana time na yeye, eti mkubwa hana hisia. Hiyo ni mbaya sana mnaongea. That is very bad. Mnaingililia life ya personal life ya watu. Can you please stop, stop and leave this family? They are still mourning. Let the party, this party is a very big party. ODM is a big party and it has people who can talk. It has enough leaders who are educated and they know what they are doing. If there is any problem in the party, wenyewe watasolve. Watakaa kama party na wasolve. Nyinyi mnapiga midomo mia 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 mia. Yapi yapi yapi, ni kama mnajua kitu.
My Lord, I wonder.
Hata mkiachiwa one day ODM haiwezi survive. So can you please leave this family alone and respect people? Respect Winnie, respect Oburu Oginga, and respect Odinga family as a whole. And apart from that, respect ODM as a party. Juzi tu mmekuwa hapa mkilia, mnapiga makelele, mkienda Kang'o ka Jaramogi. Sasa saa hii mmeanza kuwacheka. Mimi nashangaa na binadamu. Binadamu ni watu wabaya sana kwa hii dunia. Is it not you guys who are just crying here? Mkisema vile Raila ameenda, mnalia. Sasa saa hii mnacheka. Wengine wanasema Wajaluo wanajifanya wamesoma na wanathink kama samaki. That is very bad. That is stereotyping. How can you start saying that? Mwache kuleta chuki online tafadhali. Muache na muache. Muende mtafute kazi ingine. Kama Kenya hakuna kazi, muende muangalie, muulize president wenyu wapatie kazi. Mmekuwa wapumbavu sana. I'm so annoyed with you guys.
Wakenya amkeni.
Wala hawa sasa nini anaongea?
Mnafaa msikie maneno. Some of you are very, very, very old. But the way you behave here, you behave like young children. Can you stop this nonsense of online and talking about people's life? You need to stop it and stop it completely. I've already told you, na kila saa nashinda nimewaambia respect watu.